Nimefurahi na nilikuwa nafuatilia kwa karibu kwa sababu na maslahi ya mambo mawili kuhusu diwani wa Kawe. Moja ni nyumbani. Kwa hiyo kuanzia kuwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa jimbo la Kawe, kwa hiyo kule wananiita kwa jina la kwanza. Bwana, vipi hizi habari mmezisikia? Nyie si ndio wenye vyombo? Ndugu yetu bwana hatumuoni bwana. Kwa hiyo na mimi nilifanya jitihada na niseme hapa nikiri, siku alipoibuka mimi nilimpigia simu Ashura kwa sababu wiki moja kabla ya kuibuka yeye, Ashura alinitumia message kwa sababu tunafahamiana naye kupitia mume wake marehemu Macheni, akawa ameambia shemeji, nimerudi na shida, naomba nije nikuone. Mimi Ashura Macheni. Nika save number, nikaambia ratiba imebana, nitakutafuta. Sasa ilipotokea kwenye ile video nikasema huyu si ndio Ashura huyu? Kwa hiyo siku hiyo nikampigia Ashura, vipi? Akaniambia bwana, mimi nimekuja, niliondoka, alienda nje, yuko Ujerumani na kaolewa. Kwa hiyo akaniambia nimekuja kusoma lugha ya Kijerumani kwa sababu amepata kazi kwenye mgahawa ama anatakiwa anajua lugha ya Kijerumani. Kwa hiyo nikasema, kwa hiyo akaniuliza una nafasi? Nikamwambia hapana, mimi nimekupigia baada ya tukio hili ili unieleze ukweli ilikuwaje. Akasema bwana, yule diwani hakuwa kwangu mimi, alikuwa kwa ndugu zake huko, lakini yule diwani na mume wangu wanafahamiana. Kwa hiyo hata yeye alipokuja tena nikampa na supu ya kuku. Sasa alikuwa na simu mbili, kwa alikuwa na kitochi na simu ya kawaida. Sasa ile simu alipowasha ile, alipowasha ile nyingine ndio akaja akampa.